Halo, kantangaze babu. Naitwa Bistar. Kila siku, kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Zetu AKWILINA, ulazwe mahali pema, Tanzania imeumizwa we. Wazazi walijibana bana kujichanga changa, hakikisha ndoto zake zinatimia. Kwa nini siamini
Ndugu wamekosa nafasi hapo, waende kwenye hema hilo la wanafunzi na wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tuweze kuwapisha hao ndugu zetu.
Jamani waandishi, ni vizuri kweli, lakini tumwache yeye akae pale. Jamani, tumwache akae basi pale, hapo mtapiga picha. Ni vyema.
Kamati ya mapokezi, naomba utaratibu kidogo wa nini kinaendelea ili tuweze kutoa utaratibu kamili. Kama mwili umefika, naomba tuweze kupeana taarifa ili tuweze kutoa utaratibu kamili wetu. Wageni amina, waombolezaji wengine, naomba tuendelee kuwa wavumilivu. Muda mwili utakapofika tutakutaarifu na vile ambavyo tutafanya mwili ukishafika. Asante kwa kuja kututia moyo familia ya NIT. Mungu akubariki sana.
Mwaka 1996 mkoani Kilimanjaro wilayani Rombo katika kijiji cha Olele Marangu. AKWILINA ni mtoto wa sita kati ya watoto 8 wa familia ya mzee wetu Akwilini Shirima. Mpendwa wetu enzi za uhai wake alibahatika kupata sakramenti mbalimbali katika kanisa Katoliki Kitongoria. Sakramenti hizo ni pamoja na ubatizo, komunyo ya kwanza na sakramenti ya kipaimara. Shukrani kwa walezi wa kiroho. Shukrani za pekee ziwaendee mapadri, masista, wachungaji mbalimbali waliomkuza binti yetu kiroho. Kielimu, maandalizi bora ya dini aliyoyapata binti yetu AKWILINA yalimfanya awe imara katika swala la elimu. AKWILINA alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Kitongoria, darasa la kwanza mpaka la saba 2004, na mbio za ulimwengu hazikuishia hapo. Mpendwa wetu alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Highland iliyopo Iringa 2011 mpaka 2014. AKWILINA alijiunga na kidato cha tano na cha sita Embarai Arusha na baadaye Lugalo High School Iringa. Umahiri na uadilifu katika elimu yake ulimfanya AKWILINA kujiunga na chuo cha usafirishaji tarehe 30 ya mwezi wa 10 2017, akiisaka shahada ya ugavi na usafirishaji katika chuo cha usafirishaji NIT. Tunawashukuru wanafunzi walioishi na AKWILINA ndani ya chuo. Kifo chake. AKWILINA alikuwa mzima kabisa na mchangamfu na ni binti mwenye kujiamini. Alitoka chuoni na kuaga wenzake anaelekea Bagamoyo kuandaa sehemu ya kufanyia field siku ya tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Ghafla familia ilipata taarifa kwamba binti yao amepatwa na tatizo, amepigwa risasi akiwa ndani ya basi. Familia ilipofika eneo la tukio ikagundua taa iliyomulika iliyokuwa ikiwaka duniani kwa miaka 22 imezima ghafla na mpendwa wetu AKWILINA amefariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
tu AKWILINA, ulazwe mahali pema, Tanzania imeumizwa we. Wazazi walijibana bana kujichanga changa, hakikisha ndoto zake zinatimia. Kwa nini siamini Tanzania?
AKWILINA, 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 kukatisha ndoto za mwenzako.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.